Aliyesimama anasema, mbunge akasema, katibu wetu wa chama amesema, mneki amesema, mkuu wa wilaya amesema. Kuna jambo kweli mimi la kuongeza pale? Si nikushukuru tu au vipi? Sasa nataka niwashukuru kama ifuatavyo. Haya maendeleo yote yaliyofanyika yote, kwanza mbunge nampongeza, kama mashine, kama kompyuta, kila kitu anajua, kijiji fulani hivi, sijui hapa hivi. Kwa kweli mmepata nani? Mbunge. Endeleeni kumpa ushirikiano. Mambo mengi aliyoyasema mpaka nikaa nashangaa. Ameandika, kila nikiangalia hasomi, yako kichwani, ina maana anayaishi, si ndio eh? Ina maana anamaanisha kuleta maendeleo. Kwa kweli ninawapongeza. Nawapongeza kwa sababu haya maendeleo yaliyokuja sio bure. Sio bure, ni kwa sababu ya utulivu. Utulivu wetu sasa yamekuja kwa sababu nyinyi wana Singida vijijini mmetulia, ndio maana maendeleo yamekuja. Kila kinachokuja nyinyi mnakipokea kwa furaha, kwa upendo na kwa umoja, si ndio jamani? Kungekuwa na mfarakano hayo yangekuja? Wewe unafikiri kwa nini nyuma yakuja? Sikulikuwa mara leo hivi, mara hivi, mara ni, si ndio eh? CCM oye! Hiyo ndio CCM. Hata Mungu anapotaka kubariki familia ni lazima iwe na upendo, si ndio? Penye upendo Mungu anashuka. Penye upendo maendeleo yanakuja. Penye umoja kila kitu kitaenda sawa. Ninawaomba walio wana CCM na wasio wana CCM, ninaomba umoja huu tuendelee nao, utulivu huu, tusiruhusu mtu yoyote akaja kutufarakanisha katikati. Semeni sisi wana Singida kaskazini, wana Singida vijijini, nia yetu ni maendeleo. Yale yaliyosalia ambayo mbunge amesema, mnasubiri umeme uwashwe. Mkianza tu vurugu, tayari mambo yanakwama, hayawezi kuja. Kuna madarasa yamejengwa, leo mtaanza watu kufanyiwa operesheni pale. Kuna hospitali ya wilaya nimeenda kuitembelea, ni kubwa sana. Makao makuu ya halmashauri yenu ya Singida DC nimeenda kuiona, ni nzuri, na ninaomba niwapongeze madiwani, naomba msimame ili niwatendee haki wananchi hawa, wajue wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri, naomba utoke pamoja na madiwani wako ili tuweze kuwapongeza pamoja na mbunge. Hela kuletwa ni jambo la kwanza, ndugu zangu. Si mmesikia hela nyingi zimeletwa? Fedha kuletwa na Mama Samia ni jambo la kwanza, lakini matumizi yake ni jambo la pili. Jambo la tatu, uadilifu. Majengo niliyopita kwenda kuyakagua, nimeona halmashauri na nyumba za watendaji, nyumba za watumishi. DC yuko wapi? Manake na yeye ni sehemu ya maendeleo hayo. Kwa kweli wametumia vizuri pesa zile. Tumeona kwenye maeneo mengine pesa zimekwenda, miradi inakataliwa, si ndio jamani? CCM oye! Kwa hiyo wamewatendea haki madiwani hawa. Mimi naomba niwapongeze kwa kazi kubwa niliyoiona ambayo mmeweza kutumia fedha zile kwa uadilifu mkubwa. Nimeona hospitali ya wilaya, majengo yanayoendelea, fedha zinazoendelea kufika kwenu, mmeweza kuzitunza na mmekuwa waadilifu wakubwa sana. Tuwapigie tu makofi jamani. Ndio madiwani tuliowakabidhi dhamana. Mnyonge mnyongeni, haki yake nini? Mpeni. Wamesimamia mabilioni. Mbunge anataja mabilioni. DC amesema, mwenyekiti wa halmashauri ningemwambia aongee ndio tungekesha hapa, si ndio eh? Lakini itoshe tumpongeze, si ndio? Hebu tupige makofi kwa mwenyekiti wa halmashauri. CCM oye! Hakika mmetendea haki fedha za Mama Samia, na mimi ninawahakikishia nitaendelea kule tunakokwenda, tukikutana naye haya yote tutamweleza, ili fedha ziendelee kufanya nini? Kuja, kwa sababu alizoleta zimetendewa haki.
Simamiwa vizuri na madiwani hawa, lakini na watendaji nisingetaka kuwasimamisha. Nyinyi mmewawakilisha mkuu wa wilaya, peleka salamu kwa watendaji wetu, tunawashukuru sana sana. Lakini mkurugenzi wetu yuko hapa, si vibaya asimame apunge hata mkono,